Bwana, kama kawaida hii ni Kijiwe Soka ya Senior Media Tanzania na huu ni muda wetu, tupo hapa kijiweni kama kawaida yetu, tunaweka mada mezani tayari kabisa kwenda kuweza kujadili. Leo hii bwana, nipo na mashabiki wa Simba na Yanga mitaa hii ya Kigamboni. Wao wataenda kuelezea hisia zao kuhusiana na timu zao ambazo weekend hii zote zitakuwa uwanjani. Simba wao watakuwa kule chini Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy, hiyo ikiwa ni mechi yake ya pili, itakuwa ni mechi ya kwanza kwa kocha mpya bwana Abdelhak Benchikha. Lakini upande wa Young Africans wao watakuwa nyumbani pale Benjamin Mkapa wakipiga na National Ahly, ikiwa ni mechi ya pili baada ya mechi ya kwanza kupotea kwa magoli 3-0 dhidi ya CR Belouizdad. Wapo hapa kwa ajili ya kutamba, lakini pia kuelezea hisia zao, wanaonaje matokeo waliyopata mechi za nyuma, na je, mwanga ukoje kuelekea mechi ambazo zinafuata. Watu wa Simba, je, ile migogoro imeisha baada ya kocha mpya kuja au bado tabu iko pale pale? Bwana, nipo na mashabiki wa Simba na Yanga hapa, kama nilivyokuambia hapo awali, wataenda kujitambulisha ni wakina nani na pia na kutoa michango yao. Cha msingi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania, lakini pale Facebook tufollow kupitia Senior Media Tanzania, pale Instagram ni senior_media_Tanzania. Hii sauti unaisikia ni sauti ya mteule na Nsajigwa_senior kwenye Instagram, Facebook pamoja na X ni Nsajigwa_senior. Bwana, mko poa?
Fresh mwanangu.
Tabulele?
La.
Ehe, bwana Tabulele la na jana ameingia mjini na ana kibao kipya yeye na Konde Boy. Kishatoka hivi.
Kishatoka.
Hebu wananchi kwanza kabla hatujafika mbali, mtupe vionjo cha kile Kigoma. Wananchi sasa tunaanza. Mwingine wananchi huyu hapa.
Sasa ni kwamba ile Tabulele mimba Kikongo.
Vyovyote tabu siko pale pale hivyo Tabulele.
Piga hata remix babu.
Tabulele.
La.
Sasa mimi nataka unaitikia alivyokuwa anaitikia Konde Boy. Moja na mwisho.
Kibao kimerekodiwa jana usiku lakini
Kipande tumekiona kile. Kipande tumekiona basi.
Mimi kusema kweli mpaka sasa hivi.
Hajakiona.
Basi leo hiyo.
Nyimbo yetu pendwa.
Taifa hiyo kaka.
Mnyama vipi? Wa vikombe vingi.
Mnyama vikombe vingi kama kawa.
Unyama.
Unyama mwingi.
Kinyongo hiyo kwa mnyama nguruma.
Unyama mwingi lazima utaunguruma. Uko Botswana kitaeleweka huko.
Bwana, nitakuwa nao hapa kama unavyoona waona kijiwe kimewaka moto hapo tayari kwa ajili ya kutamba kwa ajili ya timu zao. Tukianza na mnyama. Wewe bwana, mechi yako ya kwanza sasa nyumbani. Unajua mara ya mwisho Simba anapata sare kwenye hatua makundi ilikuwa mwaka 2003. Dhidi ya Sumeria kwenye hatua makundi. Aje kupata sare baada hapo yeye labda apigwe au ashinde yeye. Lakini msimu huu kwa mara ya kwanza akalimwaga sare. Mechi inayokuja dhidi ya Jwaneng Galaxy. Galaxy bwana alikuwa anaonekana mamchekea akampasua Wydad nyumbani kwake. Kesho kutwa Jumamosi huyu hapa mlangoni.
Jwaneng Galaxy kama kawaida yetu tunamkanda. Nakumbuka game iliyopita Jwaneng Galaxy tukakutana naye kule Botswana, tulimkanda goli 2-0 kama sikosei. Kwa hiyo kama kawaida yetu hatupotezi kitu. Jwaneng Galaxy lazima tutamuua.
Migogoro imeisha. Yule wachezaji alikuwa anaangalia mechi ya juzi ile, wanacheza kama vile hapo uwanjani mara anadai posho. Mambo mengi yameisha hayo.
Ile ni migogoro ni wakubwa wale. Ila kama ni wachezaji bado wako vizuri na kocha mpya amefika, naamini tutafanya vizuri.
Huwa Galaxy anakufa.
Galaxy anakufa.
Chukua risiti hapa. Galaxy anakufa.
Galaxy anakufa.
Anakufa ngapi? Anakufa ngapi?
Zaidi ya goli 2.
Mimi nataka niulize mtani swali. Wewe unasema Jwaneng Galaxy ulimtia kamba 2 kwao. Je, kwako ndo kutia kamba 3 wewe uogopi?
Siogopi kitu chochote kile.
Au ndo yale yale utamfunga kwake akija huko naye akufunga.
Safari hii tumeanza tofauti. Mwaka jana nakumbuka msimu uliopita tulipigwa goli 2-0 Taifa. Safari hii tumetoa 3-0.
Tatu mzee,
3-0. Ilikuwa na Raja Casablanca. Ila safari hii naamini utashinda kwao na kwetu. Tunaanzia Botswana tunampiga na tunakuja Taifa tunampiga kama kawaida.
Wewe unaamini ile morale ambayo ulikuwa nao Simba pindi msimu unaanza, Jumamosi itaonekana vile vile?
Na itaongezeka.
Okay.
Naamini itaongezeka.
Bwana, huyu ni Simba.
Kocha jinsi alivyo, na kikosi jinsi kilivyo, naamini wako vizuri.
Bwana, huyu ni shabiki wa Simba, yeye anaamini siku ya Jumamosi morale itarejea kama kawaida na atapata ushindi. Magoli mangapi?
Magoli mawili.
Magoli mawili. Anafunga nani? Na anafunga nani?
Kuna Chama pale, kuna Baleke, kuna zaidi ya Tiba Zonkiza, zaidi ya mawili na kuendelea.
Kibu afungie.
Kibeles yeye ni mtu wa kuwachosha mabeki nini, akina Chama kama kawaida yao wanaweka kamba.
Sawa, tukirudi pande sasa wa wananchi.
Ndio.
Unajua wananchi ndio timu pekee ambayo imefungwa lakini bado hawalalamiki.
Lakini bado tuna furaha.
Yaani hao ndio pekee yao. Wamefungwa lakini
Mji umetulia.
Tumefungwa Jumatatu tuna furaha.
Mji umetulia.
Bwana, nikianza kwenye mechi ya iliyopita dhidi ya CR Belouizdad.
Ndio.
Magoli matatu, lakini ukiangalia pale umiliki wa mpira Yanga, sio pasi Yanga.
Wale washikaji mashuti matatu tu na magoli matatu. Kwa sio smart. Yanga mlikosea wapi licha ya kukamata mchezo kwa kiasi kikubwa?
Ah, bora kwa mchezo ule na Belouizdad. Yaani pale tulipofeli ni namna moja tu ya kuto kulinda. Kocha aliingia na falsafa yake ile ile ya wachezaji, mfumo wake ni ule ule 4-2-3-1.
Tunamshambulia tu.
Tunashambulia tu pasipo kulinda. Sasa kile kilitukosti, kocha alijiamini na wachezaji walijiamini, wakaingia pale na mfumo wao wa kushambulia.
Muogopi.
Umeona? Wakati pale ile mechi kwa ushauri kidogo kocha angeanza labda na viungo wakabaji hata watatu ili tuwasome wapinzani. Ila wapinzani walitozidi wao walicheza inaitwa objective football. Sio kwamba ni ile ya Robertinho, objective football ya wale Waarabu.
Yako inalipa. Yako inalipa.
Inalipaje sasa?
Yaani si yako si imewalipa. Yaani ilikuwa objective na ikawalipa.
Objective, yani lengo kubwa wao ilikuwa ni kushinda.
Kushinda.
Lakini sisi tumemiliki mpira hatujashinda.
Hawataki mambo mengi.
Ila ni makosa madogo ambayo kocha amejifunza.
Kwa hiyo yaani wewe ni kama ile Simba Kaizer Chiefs. Basi basi wakija wenyewe kamba wanatulia.
Ndio ile pale sasa yenyewe. Mnapiga mpira mwingi ila wao wakishafika tu kuwashambulia wanatulia, wanawazibu.
Ndio. Unaamini kosa hilo haitajirudia mechi ambayo inakuja?
Sidhani kwa sababu mwalimu tunaye yule Profesa Nabi, kwanza namuita profesa.
Gamondi sasa sio Nabi.
Seti Gamondi. Falsafa ni zile kalisi. Gamondi, umeona? Gamondi anajua boli.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama atakuja na ile mbinu ile ile. Hata hivyo tukiwa nyumbani, hata akija na mchezo ule ule, kushinda nyumbani ni uhakika. Tunampiga yule rafiki yenu Simba, rafiki yao Simba yule.
Yupi yule sasa?
Elali.
Rafiki zake kumbe.
Ni marafiki zao, watu tumetoa sare nyumbani.
Rafiki wao kwenye jezi, rangi ya jezi.
Rangi ya jezi. Yaani ni kama tuseme mashoga zao, marafiki zao.
Nyingine. Ah, shoga sasa. Ile shoga mbona lina utata?
Hamna, marafiki.
Sawa, sasa anakuja siku ya Jumamosi na kabla hapa alikuja. Tumeona michezo miwili acheza na Simba hapa nyumbani.
Ndio.
Sare magoli 2-2, lakini pia kule ugenini Cairo goli 2-2. Lakini ukiangalia ile mechi kwamba alifunga magoli mawili, lakini kuna magoli mengi sana alikosa. Kwa mfano mtu kama Pestau. Nafasi kama tatu za Azam alikosa peke yake. Mahamudu Karaba pia alikosa.
Ndio.
Ule uhatari ambao wako nao. Sasa wale watu watatu pale mbele.
Ndio.
Pestau upande wa kulia ambao kwa dunia atakuwa Romalisa beki wa kushoto. Lakini Hussein Shahat upande wa kushoto wa Ahly kwa dunia atakuwa Yao Kouassi Attohoula.
Yao Atola.
Lakini pia mtu kama Mahamudu Karaba ambaye ni mshambuliaji wa katikati. Unaona ile safu ya shambuliaji pale mbele inatisha ile. Mmejiandaje kuwazuia hawa?
Kwamba kutisha ni safu sawa inatisha, lakini kwa ile safu ya ushambuliaji ukiangalia mechi ya mkutano na Simba wakafunga tu magoli mawili.
Na alikosa mengi.
Magoli mawili na makosa mengi. Sasa kulinganisha safu ya Simba na Yanga kuna tofauti mkubwa. Simba ameruhusu magoli mengi, ila Yanga si safu yetu ya ulinzi ipo vizuri.
Ya Yanga.
Kwa sio rahisi kwa wale kina Pestau, Mahmudu wale wote eti kushambulia eti watu watupige.
Press, Mahmudu.
Hamna, sio rahisi, sio kitu rahisi.
Tuchukue City. Anakufa ngapi Mwarabu?
Mwarabu bwana ni zile zile mkono. Mkono.
Hapa City mkono.
Mkono.
Mkono kwa sifuri, mkono na moja.
Mkono kwa sifuri au moja hapo. Wakijitahidi wanaweza kapiga hata moja wakarudisha.
Lakini yeye anafunga mkono.
Mkono.
Wafungaji.
Wafungaji pale kama kawaida utatu mtakatifu.
Pacome.
Aziz Ki ana goli lake, Pacome ana goli lake pale. Max Nzengeli ana goli lake na kidogo mabeki zetu kila Baka anaweza kwenda kushambulia akapiga goli, atafunga goli.
Baka naye atafunga. Ah, sawa. Bwana Mwarabu akija hapa anakula chuma hizi. Mara ya mwisho anafunga goli 5 huyu ilikuwa ugenini hivi hivi kule South Africa.
Na Mamelodi.
Magoli 5-2. Na ilikuwa pia ni hatua makundi na pia ilikuwa ni mechi ya pili.
Ndio. Sasa Ndio.
Na hii pia ni mechi ya pili.
Kwa Mamelodi na Yanga ni wale wale. Yaani angalia jezi, angalia nini.
Hata jezi zinafanana. Hata pira.
Yaani wale wale, pira linafanana, pasi nyingi. Kwa tano, tano.
Bwana, Mwarabu anakula chuma 5. Hii itakuwa historia timu kutoka Tanzania inamfunga Mwarabu timu 5.
Tano. Ah, subiri.
Mimi sijawahi kuona.
Ipo.
Itakuwa ya kwanza hii sasa. Yanga itakuwa ya kwanza.
Lazima tupige 5.
Na mwisho anakuja hapa Yanga ishinda goli 1. Cannavaro ile.
Alishindaga moja ile.
Sawa. Bwana, umemsikia mwananchi mwenzio yeye anaamini kwamba Mwarabu akija hapa zikipungua hizi. Yaani mkono unakamilika. Kwa hiyo unaonaje hizo?
Hebu ngoja niulize mtani. Hapo kuna watu waliosema kwamba safu ya ulinzi ya Yanga iko vizuri, hajaruhusu magoli yoyote. Ila yeye ajiulize kwamba hajaruhusu magoli yoyote kwenye mechi zipi? Sababu maybe anaweza akasema kwamba ni timu za labda EF sijui nani, ila hajaruhusu Alimfunga, si ndio hivyo?
IF simtaji, EF alimfunga.
Ila sasa kuna mechi ambazo amecheza amepigwa goli 3-0.
Mtani kachanga. Mtani kachanganyikiwa.
Unaona? Zile amecheza na nani? Belouizdad kule. Amepigwa goli 3-0. Yanga amecheza nani? ASEC Mimosas ameruhusu goli ngapi? Goli 1.
Goli moja. Hasa safu ipo hapo ambayo iko vizuri kati ya Simba na Yanga.
Sasa hapo
Kwanza Yanga inacheza na Arsenal.
Simba Simba Simba.
Swali lake. Wewe bwana, sawa. Tunachozungumzia kwamba safu ya Yanga ni imara kukompea na Simba, kwamba mpaka sasa hivi Yanga safu ya ulinzi imefungwa magoli machache kukompea na nani?
Na safu
michuano gani?
Sawa. Tuseme hata tukisema overall, si ndio? Hata tukijumlisha hata klabu bingwa tulivyopigwa tatu, jumlisha na kwenu ligi kuu na nini, wote hamwezi kutupita.
Klabu bingwa hatuzungumzii.
Tunazungumzia klabu bingwa, si ndio?
Basi sikia kama
Lakini ukuta ni ule ule ambao umeshiriki kwenye ligi kuu ule.
Klabu bingwa.
Kwa sasa tumeruhusu goli tatu. Wakati nyinyi mmeruhusu goli Goli moja, si ndio?
Goli moja.
Lakini bado tuna imani na safu yetu ya ulinzi.
Imara safu na ulinzi.
Tuna imani na safu yetu ya ulinzi pale nyuma.
Haya, mko vizuri.
Kwanza Simba kama Simba ni kipimo tosha kwetu sisi kwenye mashindano ya kimataifa. Sababu tukiangalia kwenye takwimu tusio waongo, Simba wako Wa saba kwa Afrika kwa ubora.
wa saba. Ukimpiga chuma hiyo naamini kwamba wapo
Sisi tumempiga Simba ambaye anaonekana ni wa saba Na Simba sisi tumempiga goli 5.
ni bora. Ndio.
Kwa nini utatuambia sisi safu yetu ya ulinzi ni mbovu? Kwa sisi Simba ni kipimo bora kwetu kulinganisha naye kwamba
Na kwa takwimu za haraka haraka kwenye ligi kuu Simba karuhusu magoli kama 11.
Zaidi ya 10.
Kwa sababu anaingia kwenye mechi ya Simba na Yanga alikuwa karuhusu goli 5. Zinapigwa 5 pale kwa 10. Akaja na Mungu moja moja 11. Upande wa Yanga ni magoli 4 tu.
Almost karibia kila mechi karuhusu magoli.
Ujue timu za mechi za klabu bingwa kila game ina approach yake.
Ndio.
Mimi ninavyoamini, yani tukiingia klabu bingwa, Simba sio Simba ya ligi kuu. Tutafanya vizuri.
Ndio msimu uliopita Oloya akapiga Raja, baadaye tena ghafla tu au hapo finali.
Sasa.
Sawa bwana, unaona tumemsikia.
Sasa tamani.
Sasa tumemsikia mwanzo, yeye anaamini bwana.
La.
Ehe.
La.
Wewe kwa upande wako vipi Jumamosi?
Mshoti, yani kama mwanamichezo kweli hauwezi kuja kuzungumza kwamba Al Ahly unakuja hapo tutamgonga kizembe, si ndio?
Jisikie mwenyewe.
Kwanza sisi tunamheshimu Al Ahly kama tembo wa mpira Afrika, si ndio?
Moja.
Mtu namba moja kimaisha, tembo si ndio mnyama mkubwa duniani? Ndio hivyo, sisi tutamheshimu, tutakuja
Bora karne 20.
Mwandishi nakuelewa.
Ana makombe mengi duniani.
Kwa hiyo Subiri tuongee sasa. Kwa hiyo atakapokuja Al Ahly hapa, si ndio? Tutamheshimu kama Al Ahly mkubwa wa makombe ya Afrika. Ana timu bora, ana timu nzuri, lakini sisi tunaamini na kikosi chetu, si ndio? Mechi ya CR Belouizdad imetupa kama funzo. Imetupa kama funzo, si ndio? Kwa hiyo mechi na CR Belouizdad imetupa sisi funzo la kujifunza ili kuwakabili nani? Al Ahly, si ndio? Sisi tulienda kwetu wacheza mpira, ile wenzetu kwa wameenda kufunga nini? Magoli. Kwa hiyo na imani makosa yale hayatojirudia tena wapi? Kwa Mkapa. Kwa hiyo Mwarabu sisi, duo dai Mwarabu anafanyaje?
Anakufa.
Anakufa uwanja wa nyumbani. Kifo kipo pale pale.
Pale pale.
Kio cha majini, kio cha ardhini, kio cha wapi?
Yaani mpira una matokeo matatu, ila Jumamosi ni tokeo moja.
Pale. Lazima Mwarabu afe.
Mwarabu afe.
Alafu kiangalia kwenye historia Mwarabu sisi tumekutana naye mara nyingi sana. Hata ushindi wake alikuwa anatufunga sisi papatu papatu. Amekufa pamoja na Cannavaro.
Moja.
Kuna kipindi ametutoa kwao kule goli 2-1 dakika ya mwishoni sana. Wametutoa kwa penalti. Umeona
Na kipindi hicho kumbuka ni Yanga ile ya bakuli bakuli.
Sasa ile Yanga na sasa hivi tumevuka hatua kubwa sana. Yanga sasa hivi anacheza professionals football.
Na yule kipindi kile naye alikuwa hajachukua kwa miaka 10, miaka
Si ndio? Nakumbuka hapa kuna kocha kama sikosei wa Elmelek katika hatua iliyopita alisema hawa vijana wanacheza kama timu za Ulaya. Wanacheza kama timu ya kwamba naye ameona hiki kitu, si ndio? Ameona hiki kitu kwamba hao jamaa wanacheza. Nadhani kwamba hata Al Ahly wenyewe wana taarifa zetu sisi. Si kwamba hatujui. Japokuwa Wametuona msimu uliopita, ukiangalia tulichokifanya ni kitu kikubwa sana.
Wanazo.
Taarifa zetu wana, lakini ili yani hiki kitu akitupi sisi ukubwa kwamba tuseme Al Ahly tunaenda tu kumbonda. Tunajua kabisa ukubwa wake na tutaenda pale kwa kumheshimu. Ila kwa kumheshimu huku lazima tushinde game. Ukiangalia kabisa kwamba ile game do lazima tushinde ili tujiwekee mikakati nzuri kwenye klabu B. Mechi ya mechi namba 2 kwenye mzunguko hii lazima tushinde ili tujiweke vizuri kwenye nini? Kwenye msimamo, si ndio?
Ndio.
Kuzingatia kuna Medeama na timu sio kinyonge. CR Belouizdad kishajikunjia tatu. Al Ahly Medeama
Yaani ile kama
ngoja
yaani
tudili kwanza na hao Waarabu afu Medeama tutamfuata.
Baadaye.
Tunataka kuzungumzia Medeama sasa hivi, ngoja tudili kwanza na Waarabu.
Kwa hiyo nataka nigusie mara moja.
Ndio.
Umegusia staili ya uchezaji. Ukiangalia Mamelodi tangia amechukua kombe 2016. Mmoja vitu vinamwangusha sana. Basi ni staili ya uchezaji. Yaani mara nyingi amekuwa hana nyumbani wala ugenini wala angalia anacheza na mpinzani na nani. Huwa anacheza vile vile tu, anataka miliki mpira muda mwingi, muda mwingi upande wako. Mara nyingi imekuwa ikimharibia, lakini ukiangalia hawa Ahly Wydad Havutii namna ambavyo wanavyocheza, lakini kimkakati zaidi na wanafanikiwa. Kwa Yanga hii huoni kama inaweza ikamwasili, yani kila mtu anataka acheze vile vile. Huoni kama inaweza ikamwasili?
Sidhani na sina kumbukumbu kwamba Yanga anacheza game ile ile akiwa away na home. Kwa sababu
Tumeona juzi tu hapa na mmekiri wenyewe kama kweli.
Nadhani nimetoka kusema hapo kwamba ile mechi itakuwa kama funzo. Na sidhani kama atafanyaje. Kwa sababu tumeona sisi tumefanya attempt nyingi sana, si ndio? Lakini hatujapata goli hata hili. Wao attempt chache goli
3-3.
3-3. Umeona? Kwa hiyo kupitia kila kitu tumejifunza. Sio kwamba ile game sisi tulikuwa down sana. Tumewazidi kila kitu position, lakini wao wametufunga nini? Magoli ndio kitu cha msingi kwenye mpira sasa tu makundi. Si ndio? Kwa hiyo sisi mechi ya CR Belouizdad imetupa kama nini? Funzo. Lakini tunaapa akija kwa Mkapa yule
Atoke mtu.
Kaumia.
Kwa Mkapa atoke mtu.
CR Belouizdad akija kwa Mkapa alete na majeneza yake arudi mzima.
Atoke. Atoke. Tunamzika.
Kwa hiyo Mwarabu, nasikia Mwarabu leo anaingia sijui usiku.
Leo hapana.
Kwa hiyo Mwarabu aje na mapipa yake, aje na nini?
Alikuja na mapipa ile mara ya mwisho. Sasa sijui chakula, sijui
Lakini
aje.
maji, Hakushinda.
Hakushinda.
Sasa hatujui atakuja na nini? Aje na makontena.
Tunamkaribisha. Tunamkaribisha. Kwa hiyo sisi Jumamosi kama kawaida wananchi tutakuwepo pale mapema sana. Kama kawaida hiyo siku imewekwa maalum kwa mwanajeshi, kwa mwanajeshi Ibrahim Bacca.
Hapo nilisahau. Vipi?
Kuhusu Baka Day? Hiyo imefana.
Misuli kanzu.
Vyote viko sawa.
Misuli ipo.
Mpaka sasa nakwambia Kariakoo pale misuli 3000 sasa hivi inauzwa 9000.
9000 ishapanda bei.
Bei uhitaji ni mkubwa, uhitaji ni mkubwa. Na kama dakisha bado tutachukua mataulo sisi tunavaa.
Tunavaa, tunaingia.
Ili mradi tu tumheshimishe Baka. Kama unavyomjua Baka, apitwe na kitu. Game za kimataifa tumemuona, game za Yanga tumemuona.
Kama mbili hivi.
Ni beki hata kama mtafunga goli 20 lakini lazima ataonekana.
Ataonekana kwenye
hiyo siku. Sasa atakaba benchi la ufundi, atakaba kocha, atakaba na mashabiki wao.
Na ataenda kushambulia, umesahau, ataenda kushambulia. Anapiga sana vichwa yule.
Kwa hiyo
Max Day, Max alifunga goli, Baka atafunga.
Sasa kwa Baka hatuna tukisema kwa mabeki kufunga goli inakuwa ni nadra sana. Kwa hiyo hatuwezi kusema kabisa kwamba akifunga, amefunga. Lakini hatuwezi kumpa kwamba asilimia nyingi kwamba Baka atafunga. Kwa hiyo
hamna beki inatokea akafunga.
Ya, inatokea.
Kwa hiyo Al Ahly bana mwandishi lazima afe.
La kawaida sana.
Ndio.
Lazima afe. Ila kwa mimi mbili zinamtosha. Mbili Mbili
Utaki mkono.
Tano.
zinamtosha. Mbili zinamtosha. Mwarabu ndio zinamtosha. Hiyo 2-1, hiyo 2-0, mbili zinafanyaje? Pale kwa Mkapa pale tutakuwepo pale mapema kabisa, tumevaa nani misuli yetu pale na kibarakashia kama watu wa Pemba. Tuje kumkanda nani? Mwarabu. Na tende zetu tutaenda pale mapema sana kwa Mkapa. Kwa hiyo mwananchi usikose kwa Mkapa pale. Tunaenda kumchinja Mwarabu pale, tunaenda kumchinja Mwarabu pale.
Sawa, sasa bwana, tuhamie sehemu ya pili. Kila mtu hapa amezungumzia timu yake. Sasa hivi tunagawana. Wewe mtu wa Simba utamzungumzia Yanga, mtu wa Yanga utamzungumzia Simba. Tunaanza na Msimbazi. Bwana Yanga umemuona? Sitaki kumuelezea sana. Ana mechi yake Jumamosi.
Mechi ya Jumamosi kwa Yanga. Yanga kama Yanga. Atoboi.
Kwa nini sasa?
Sema vizuri,
Kwa sababu sio wasiwasi.
Sema tena.
Mechi ya Yanga Jumamosi atoboi.
Kwa nini atoboi?
Kwa sababu mchezo wa Yanga anapocheza Yanga na timu za kanda ya kaskazini kule, nazungumzia Waarabu. Yaani game za Waarabu ni tofauti na tunavyocheza sisi huku kanda ya Afrika Mashariki. Yaani naamini kwamba ilivyo Al Ahly watamwachia Yanga acheze mpira kama ilivyokuwa ya nani Belouizdad, wanamwachia mpira, akifanya kosa moja anaadhibiwa. Kwa hiyo naamini Yanga game ya Jumamosi atoboi.
Atoboi kwa maana anafungwa au anasare?
Anafungwa.
Hata sare hapati.
Hata sare hapati.
Mbona Simba alipata sare?
Simba na Yanga ni tofauti.
Tofauti yake nini?
Simba ni klabu kubwa barani Afrika ukilinganisha na Yanga.
Umri kubwa upi?
Kimchezo kuendelea kwa soka Yanga yuko juu, yani Simba yuko juu kuliko Yanga.
Sio kwa Simba hii babu.
Takwimu Ngoja, amepata goli kwa Al Ahly hivi karibuni.
Sio kwa Simba hii.
Magoli matatu.
Magoli matatu.
Naye kafunga matatu.
Naye kafunga matatu.
Ngoma draw.
Ngoma draw. Yanga ameenda wapi? Belouizdad. Amepigwa mangapi? Chuma tatu. Simba mwaka jana amecheza na Sio Wydad Casablanca.
Wydad.
Ameshinda goli moja Taifa. Ameenda kule amepigwa goli moja. Kwa hiyo Simba na Yanga, Simba yuko juu kuliko Yanga. Afrika klabu bingwa sio shirikisho. Hii klabu bingwa sio shirikisho.
Alirudi msimu uliopita huyu kafa tatu hapo kwa Mkapa. Tatu kakandwa pale na Raja Casablanca, si ndio? Sisi hawa tuzungumzia msimu uliopita kakandwa pale Mwarabu pale West Monastir kama unakumbuka. Usman na mashabiki wake wote wamewasha na mabaruti kule kaenda kufai.
Tumetoka kikanuni.
Huko mlipigwa goli ngapi?
Usema 2-1. Kule kwao ndio maana kumkanda 1-0.
Ila si mmekandwa.
Si Mwarabu, si mtu wa kaskazini.
Si mmekandwa. Si mmekandwa.
Tumekandwa ndio.
Sasa subiri kwa Al Ahly.
Sasa tumekwambia Kama Yanga
sisi Al Ahly mnakandwa. Kama kawaida yenu kuruhusu nyumbani, basi mtakandwa na mkenda Al Ahly mnakandwa.
Kwa Mkapa pale.
Sawa.
Kwa mwaka gani?
Tumwambie mtani.
Kwa mwaka huu.
Kwa Mkapa.
Kwa mwaka huu.
Kwa Yanga hii hapo naiona hii hapa. Yanga hii.
Kwa mwaka huu.
Yanga hii ya Pacome Bleach. Ya kwa Toula jeshi. Yaani Maxi Mpia Nzengeli anazunguka juu anacheza na Anakufa Mwarabu pale.
Aziz Ki.
Kwani ngoja. Yanga ya Nabi, Yanga na nani huyu?
Gamondi.
Gamondi. Yanga ipo ambayo iko vizuri.
Kwanza tuangalie muda. Si ndio? Inter. Nabi na msimu ngapi?
Miwili.
Huyu Gamondi ana nusu. Sema nusu msimu hujafika, si ndio? Takwimu zinasemaje?
Takwimu. Ashapigwa klabu bingwa goli 3-0.
Anapoteza kombe moja.
Kutia tano wewe.
Ashapoteza.
Na sasa hivi tupo juu kwenye msimamo.
Amepoteza ngao ya jamii.
Tupo juu kwenye msimamo.
Amepoteza ngao ya jamii.
Sawa, tupo juu kwenye msimamo.
Ndio.
Na tushakugonga ngapi?
Mko juu kwenye msimamo ya mchukua.
Ah, sawa, Msimbazi hapa. Bwana Yanga simewaona ndugu zako? Hebu wazungumzie kidogo. Ishi nayo hii.
Ah, kweli nimeona watani wanaupiga mwingi kweli sasa hivi. Yaani Jangwani
Kinyonge wangu eh. Yaani kama anaongea kabisa hana amani. Hana amani na timu yake. Hana amani kabisa na timu yake.
Cool down, cool down. Kila mtu anatamba pande zake au sio? Watani nimeona wanaupiga mwingi. Ila ule mwingi utaishia hapa hapa Bongo. Wataupiga sana Mbeya City ila wakienda huko.
Kwa nini Mbeya City namtolea mfano?
Kwa nini Mbeya City?
Yaani Mbeya City vipi?
Ah, unajua ile mechi inagubikwa na vitu vingi, yani sio tu kwamba Yanga kwa anahitaji ushindi.
Mzee Yanga.
Ile Yanga ilikuwa inahitaji kwanza vitu viwili, kulipa kisasi na kuaminisha mashabiki kwamba
jana mechi ya Simba na Yanga
hii acha. Hey, inaokuja hiyo anatoka wananchi.
Zungumzia National Ahly Jumamosi.
Kwa navyoona mchezo wa Yanga kimataifa, angalau at least anakuja kuja, sio kama kipindi kile acheza mpira mbele, mpira wa Makambo, Makambo uko wapi?
ndio
Chukua hiyo. Yaani napigwa pasi moja mpaka mtu aikimbilia akafunga.
Kwa unakubaliana kwamba Yanga anashinda?
Kwenye game ya Jumamosi naiona kama ni sare hivi. Yanga ataanza afu atachomolewa dakika za mwisho sana.
Sare inatoka wapi babu? Hata sare inatoka wapi?
Kwamba atampiga mtu.
Kwa na predict sare.
Ah, naona sare kabisa.
Kwa kusare ni Simba sio Yanga.
Yanga
kwa kusare ni Simba.
Sawa ataongoza, lakini kushika bomba kwenye hizi game inakuwa ni kazi zaidi.
Ona mimi sare.
Hii inaenda sare kabisa.
Labda sare za shule sio sare za mpira.
Tunaligeuza. Bwana, mmewasikia watu wa Simba.
Tumewasikia.
Wameichambua Yanga yenu.
Ndio.
Wanaona kama vile bwana hawa watu boy bwana.
Wanatuchukulia poa.
Kawaida. Wachambue na wao.
Oh, kwanza ukizungumzia Simba kwa saizi yani.
Sasa
Simba sio timu kwa saizi. Yaani Simba tuchukulie ni kama kampuni fulani ambayo kila siku wanaweka vikao kwa ajili ya Usiku tena wanaweka vikao Mazoezi ya 70%, vikao mazoezi ya 30%, vikao 70%.
tena usiku. kwa manane.
Sasa ndio timu gani watacheza mpira gani Simba? Kinaonana wale Simba kwanza kinachowaponza kitu cha kwanza ni uvivu. Yaani wachezaji Simba ni wavivu sana. Hawakimbii.
Kwa wanafunzi viboko vinawahusu.
Yaani ningekuwa mimi ndo mwalimu wa Simba.
Chapa.
Nawapa nauli kwanza. Siku hiyo nawapa nauli.
Waende wapi?
Waende nyumbani. Sasa hamna wanachokifanya.
Ligi inaendelea sasa, atacheza nani?
Sasa Simba inabidi sasa dirisha dogo afanye usajili. Hamna timu pale kweli. Hata kocha mpya amekuja, mtamlaumu bure. Hamna timu.
Ila kocha mzuri.
Kocha ni mzuri sawa.
Ila timu hana.
Ila timu hana. Yaani yule kocha bora angepata na Mungu angeongoza kidogo.
Yeye anasema anahitaji wachezaji hao.
Wangapi? Wawili.
Wawili.
Bado sana. Pale Simba labda wawili ndio inabidi wabaki. Yaani pale Simba inabidi abaki nani ujue? Inabidi abaki Inonga na Kibu Dennis. Au wengine wakapumzike, muda
Ayubu, Baleke, Piri.
Kwa Simba she, hafiki mbali. Sasa akitoka Inonga na Kibu Dennis tena Shonga inabaki Hamna timu.
nini? Timu inakuwa imeisha. Wana mechi Jumamosi na Jwaneng Galaxy. Wanatoboa?
Ah, watoboe she. Ujue wale Galaxy wamempiga yule nani Wydad.
Wydad nyumbani kwake.
Nyumbani.
Goli moja.
Moja. Sasa unadhani Simba akienda pale Makilikili kule Botswana wanatokaje pale? Simba hatoki.
Simba ndo safari yake Na Simba akipigwa kule mechi zinazofuata akija Taifa hapati mashabiki.
Shughuli yake ndio inaenda kuishia. Akija hapa na Wydad anageuka naye.
Akija na Wydad. Utaniambia mashabiki wangapi wameingia uwanjani kwa Simba? Hata kama wanagawa Walikuwa wachache.
Juzi tu walikuwa wachache. 10,000 sio wanafika.
Sasa Simba akienda kupigwa kule, wazani wakirudi Taifa watakuwa na mashabiki wangapi? Hata kama pale nje wanagawa 20,000 20,000 mashabiki wa Simba.
Ni mje bwana.
Hamna anayeingia mna ndani.
Tunagawa na jezi bure.
Nini? Unaenda kuangalia nini?
Bwana mwananchi hoja ongea. Simba huyu bwana ishi naye.
Bwana nikizungumzia Simba. Simba bwana kwa hali ambayo wanayo sasa hivi wapo kwenye hali ngumu kidogo. Yaani wanahitaji kidogo kwanza watulize mawazo. Kwanza wamemfukuza kocha na amekuja kocha mpya. Umeona? Na kocha mpya amekuja kuichukua timu aliyakuwa ipo kwenye mwendelezo wa ligi. Umeona? Isitoshe mwendelezo mbovu ni kweli, unaweza kusema mwendelezo mbovu kutokana na matokeo ambayo wanayapata so mazuri kwa kweli. Hayafurahishi. Isitoshe yani napenda tu niwashauri kwamba yani wawe na subira. Unajua kwenye football yani kuna mambo mengi yanatokea. Sana sana hizi timu zetu hizi za Simba na Yanga. Unaona kuna kopo nani maneno maneno fulani hivi. Unaona? Kwa mfano kama juzi juzi tu imetokea tu maneno fulani kwamba kuna wachezaji fulani hivi hawajitumi, kuna wachezaji sijui Mungu watu. Yani hao umeona Sasa unaona maneno maneno mpaka mashabiki kwamba wanavunjika moyo.
Mashabiki kabisa.
Hawatokea hata uwanjani. Unaambia ile game ya juzi. Game ya juzi unaambia hata yani ungeenda na ile katoni mbili za wangetosheleza.
maji
Yaani wachache. Na baada ya hapo ni doubt tu kwa kulalamikia wale viongozi wao. Viongozi wao. Sasa Viongozi mpaka wachezaji.
viongozi mpaka wachezaji. Mpaka wachezaji.
Sasa wapambane na hali yao kwa kweli. Wapambane na hali yao, lakini ile yani tuseme subira yani ipoje? Huyu kocha amfika, kocha mpya huyu. Huyu inabidi wampe muda. Afu kingine hawa watani wanapenda sana kumpangia kikosi mwalimu. Waachane na habari hizi. Waachane na habari hizi. Hapana, Yanga hakuna. Ule mfumo wa jadi tumeondoka nao kabisa. Si hatuna, si tume advance bro. Tume advance. Baka hapana.
Baka mbona Baka la shift na Jobu.
Kuona Baka Jobu. Jobu siku nyingine unaweza kumkuta hata mechi gani?
Baka.
Kwa haraka haraka. Yupo kwenye consistency, huwezi ukamweka benchi.
Sasa kuna hizo taarifa.
Taarifa? Hapana.
Yule lazima aanze.
Bro, mimi shabiki wa mpira na yeye shabiki wa mpira. Pale Yanga, pale ukizungumzia zile center half unamkuta Jobu, Bakari, Baka. Unaona? Baka.
Hakuna lazima
Baka utamwanzisha. Hata mimi ningekuwa mimi kocha ningemwanzisha kwa sababu yupo kwenye consistency nzuri. Anakupa kila kitu. Anakupa kila kitu.
Lakini issue za kupangana vikosi. Yaani hiyo sio bongo tu. Kwa sababu huyu mwenyewe mpaka anaondoka yule semaji ya Benchika, issue ni hiyo hiyo.
Hamna sasa.
Steven anaondoka.
Unajua
Anaondoka Belouizdad, issue ni hiyo hiyo. Yaani hiyo kwenye soka la Afrika mbona kama vile ipo kote.
Hamna, nazungumza hivi kwa sababu gani? Yaani nina ushahidi na maneno ya huyu hapa nani mtendaji mkuu wa Simba.
Imani.
Baada ya kumkabidhi kocha majukumu mbele ya waandishi habari aliwaambia kabisa kwamba mambo ya kunani yaani kwamba kuna hawa wana Simba walikuwa wanazungumza wakasema kwamba kocha ndo ataamua kila kitu, na kocha mwenyewe akasema hataangalia jina la mchezaji bali ataangalia performance ya mchezaji.
Kwa hiyo naamini Yanga mwalimu apangie Kwa hiyo kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu alikotoka alikutana na hiyo issue.
Aliambia hata alipofika Bongo hapo aliambia bwana umekabidhiwa Simba.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba issue ya kupanga kikosi ni Simba peke yake.
Simba huku kwa wenzetu ndo tunalisikia sana.
Hili swala Hili swala lipo karibia timu yote mpaka saa hizi.
kwa kitambo.
Mpaka saa hizi kuna mtu anaitwa Ibrahim Bacca yule pale lazima acheze. Vyovyote labda anaumwa.
Sasa sikia.
Alafu hao wengine wanaanzia benchi.
Sasa unavyomtaja
scenario nyingine pale Singida. Ernest anaondoka. Baada kutoa saini na wale ilikuwa ni Future. Moja ya maswali ambayo aliulizwa ni kuhusu timu ambayo imeanzisha. Kama unamuona siku ya Gadi acheza eneo la kiungo. Akauliza kwa nini Gadi acheze kiungo? Na sisi tulikwambia hapa tuna Kagoma, tuna Ndambwila hao kuwaona. Kwa hiyo issue ya kupangana vikosi Afrika hiyo ipo. Si Simba, si Yanga. Ila kuisikia timu ifanye vibaya. Sasa wale ambao walikuwa wanapenda za kusema lakini ipo kote.
Tumeisikia juzi tu.
Wanafanya vibaya hawa.
Wanafanya vibaya.
Ndio maana nimesikia.
Yanga mimi
Hata kipindi kile, ngoja nikupe mfano mwingine.
Sijasikia.
Ngoja nikupe mfano mwingine. Kumbuka alikuwa yule alikuwa ni Steven. Steven asha kumfukuza Mo.
Ndio.
Alienda Mo pale panaitwaje Mo Bunju Arena siku ni uwanja wa mazoezi. Ilikuwa kila muda anakuja. Akaambia sasa huu ni muda wangu mimi kama mwalimu, wewe toka niongee na wachezaji.
Ndio.
Kama utabaki mimi naondoka, baki wewe.
Ndio.
Kwa hiyo viongozi kuingilia majukumu ya walimu yapo Afrika. Ila kuja kuyajua wa nje huko. Timu ikifanya vibaya anaweza kunyoshiana. Hivi hivi na hivi.
Kama ndizi sisi Simba ndio mambo tunasikia, si ndio? Ya ngoja yani Yanga sasa hivi tunaona kabisa kuna kwanza kuna distance ile kati ya viongozi na nini na kambi ya wachezaji. Alafu ni nadra sana viongozi wanaenda kule kuhamasisha kesho ni mechi, wanaenda kule wanatulia. Sio kwamba kila siku wachezaji wa Simba wanakaa wapi? Mimi niulize swali wewe. Simba wanakaa wapi wachezaji? Kambi iko wapi?
Iko Bunju.
Sehemu gani Bunju?
Sehemu na huko iliko kwa Sijera ni
Hilo swali la kukali.
Yaani ndio wanasemaje? Na Simba ushauri wangu sasa hivi. Simba uongozi uliopo ovyo. Waanze kutoa makando kando ule mpira mwitu wa zamani ule kuficha ficha vitu, yani vitu havieleweki chini chini watoe. Sasa hivi mpira mambo hadharani. Sawa? Mpira mambo hadharani. Hata wewe mwenyewe kocha unasikia bosi ndo kalazimisha kwenda kumchukua. Umeona? Mambo sasa hivi ni hadharani.
Sio kalazimisha, sio
Alikuwa wapi siku zote? Watu wachezaji wa ovyo walikuwa wapi siku zote? Sawa. Kwa hiyo kuna vitu kuna hiyo issue sasa hivi. Unang'ang'ania Kapombe na nani na Shabalala wa nini? Kapombe na Shabalala sasa hivi wa nini? Ni wachezaji wazuri lakini sasa umri ushaenda na soka limebadilika. Soka la kisasa linahitaji sasa hivi umri mdogo. Unaona? Kapombe na Shabalala kwa sababu ndio mkuja kuwatokea puani. Chuma tano zote za Simba. Ngoja sasa. Mimi nimeongea. Ngoja sasa, ngoja sikia wewe.
Game za Simba na Yanga za kiuchawi uchawi hizo bwana.
Ngoja wewe.
Uchawi sio kiuchawi, unajua kwa sababu gani Ile
kwanza? Kanda tano.
Tumewakanda tano.
Kuna mzee gani?
Tumewakanda tano.
Sikia
Unajua kuna wachezaji
Sijamaliza kushauri sasa.
Wewe ulikuwa
Nisikie sasa, nisikie. Point yangu ipo wapi?
Ile Yanga ilikuwa ya bakuli bro.
Mechi ya sikia sasa.
Achana
Hatukuwa quality.
Mtani ile mechi yako Goli nne zote.
Hii Yanga ya Sini.
Hatukuwa quality.
Kapombe kahusika. Kaangalia goli nne zote. Kapombe yupo ndio mwisho.
Alikuwa anacheza Kapombe peke yake.
Wewe ushauri wangu mimi.
Usimpe
Licha kuwa Benchika ameingia, Benchika na CV nzuri sana kwenye makaratasi. Benchika yuko vizuri. Hata na Benchika amekuja, mnaweza mkakaa hata mwaka hata nini akifanya mabadiliko kama mtu fanya kikosi kile kibadilishwe. Ndio mambo tuliyofanya sisi. Wazazi sisi ni wapumbavu, tumwachie sisi. Tumwachie Juma Shabani, tumwachie na nani na nani? Na Bangala. Sisi tuna akili timamu wachezaji kwenye pitch. Na timu haijakosa chochote. Sawa?
Bangala si mlikuwa analia juzi juzi.
Tunacho nini sisi? Tulie kwa yani kipi tulichokimiss kwa Bangala?
Mchezaji wake.
Kwa hiyo inabidi mfanye kitu ambacho kitawauma ili baadaye kuwa na mabadiliko kwenye timu.
Sidhani kama mtafika
Kama wewe unaendelea kuwa mbishi na mtaendelea kwa timu hiyo hiyo.
Hamfiki finali kumtoa Bangala.
Unajua hatufiki finali hata ile mwaka jana mlisema hivyo hivyo.
Mlikuwa wachezaji wote
Mimi nazidi ngoja, mimi nazidi kuendelea.
Akina Juma Shabani alikuwa vizuri.
Mimi nazidi umeona sisi
Kwa mwaka huu kumwacha Juma Shabani siku Bangala siku Mayele. Oya.
Point yangu ni kwamba
Game ya Jumamosi ndio ya mwisho, amfike finali.
Simba kama Simba watani inabidi mabadiliko ya hali ya juu yafanyike kwenye kikosi.
Kwa mabadiliko ya
Si ndio? Mabadiliko yafanyike.
Wachezaji.
Though kuna nani nini kocha mpya, si ndio? Lakini mabadiliko ibidi yafanyike, si ndio? Hawezi kuniambia kocha mpya amekuja afu na mchezaji kama Saido umri ushaenda.
Miaka 37.
Miaka 37. Yaani kuna Pepe. Pepe sasa anazede miaka 40.
Sasa kaka,
kuna Pepe, kuna Cristiano Ronaldo,
Pepe
Umri namba.
Umri namba.
Umri namba wapi? Soka sasa hivi linaongea, umri sasa unaongea kwenye soka.
Ngoja, msimu uliopita alikuwa na goli ngapi?
Nani? Saido. Sasa vipi performance hiyo imeshuka?
Kushuka wapi? Siko vile vile.
Tumalizie cha mwisho.
Yupo vile vile.
Cha mwisho tumalizie.
Mimi ngoja. Huyu bwana asikii. Ila nadhani watazamaji mimi wananielewa ninachokiongea. Ndio. Simba hii inahitaji mabadiliko hata kama amekuja kocha mpya, si ndio? Kuna vitu pale makando kando bidi atoke kuwa na ukweli na uwazi. Hata kidogo. Japo kuna vingi lakini hata kidogo. Sasa hivi most wanted, ngoja.
Hebu mwingine hataje.
Most wanted mtu anayetafutwa zaidi Mbagala nani?
Simfahamu.
Ahmed Ally anatafutwa sana Mbagala.
Sasa Ngoja.
Yote kutokana na kikosi kibora.
Ahmed Ally yani msemaji wa klabu.
Kabla ya nini?
Mtendaji wa timu.
Kabla ya basketball au?
Eh?
Kabla ya nini?
Klabu ya Simba.
Na imetokana na nini?
Si utendaji, sikufanya kazi bwana.
Mwendelezo mbovu wa timu. Mwendelezo mbovu wa timu.
Hasa kama mwendelezo mbovu wa timu yetu, msemaji kama msemaji.
Sasa
Kwa hiyo ananiambia kwamba
mimi nawashauri timu inabidi ifanye mabadiliko, utaka usitake.
Tumtoe Ahmed Ally.
Timu sio Ahmed Ally. Nimesemaje? Timu Ahmed Ally anatafuta kwa sababu mwendelezo mbaya wa kikosi. Kikosi ni kipi?
Kuna kina Mangungu pale, kwa nini usitafuta kina Mangungu tafuta Ahmed Ally?
Anaongea mambo ambayo
Hivi ni Simba hicho.
Yaani Ahmed Ally anaongea mambo ambayo ni makubwa ambayo
Njoo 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 ajaribu, njoo njoo njoo. Ahmed Ally anatengeneza content zitakuwa kubwa kuliko Simba yenyewe. Anahitaji kutushawishi sisi mashabiki. Umeona? Kuna muda sasa ukweli uongo unazidi ukweli. Ndio kilichomkuta sasa hivi. Kilichomkuta Mbagala haendi sasa hivi. Nauli imekuwa kubwa. Sio 200,000. Anapigwa na watu. Kwa hiyo bwana mwandishi, Simba mimi naiheshimu sana kwenye mechi za kimataifa. Simba naiheshimu sana.
Sio kwa msimu huu tu.
Kuko consistency.
Hata msimu huu
Sikia tuongeze sasa consistency ya robo finali misimu minne. Sababu bingwa, si ndio? Sio kitu kidogo. Lakini sasa hivi watani imedraw. Sasa hivi watani ile kuja hapa timu ile nani ASEC pale. Wala ASEC wale wamejiokota okota kwenye akademi wakajichukua chukua nini. Ile timu ilikuwa inarudi nyuma muda wote. Umeona?
Imeandaliwa academy.
Kurudi nyuma muda wote, mko mna kanda nyingi. Ila sasa shida zenu ndio hizo, makando kando mengi. Timu ile fanya
Ile ni timu inaandaliwa academy. Alafu sasa
ASEC sasa hivi haina kiwango kama ASEC ambayo ilienda nusu finali msimu uliopita. Kubali kataa. Sawa. ASEC imekuja ipo chini muda wote. Nimeshindwa kutia kamba. Kwa hiyo timu sasa hivi imezorota. Mimi Simba naiheshimu. Lakini Simba sasa hivi inanitia wasiwasi hadi mimi mtani.
Bwana, kuna msuli pale.
Umeona?
Kuna msuli.
Hiyo ndio misuli hiyo. Misuli ndio inakufanya shughuli. Hebu waoneshe jinsi gani ya kufunga. Aha, jinsi ya kufunga misuli.
Msuli ukiloa na maji huo utakuwa kama ni milibela tu. Ngoja.
Ah, maneno yako mtani.
Jumamosi. Msuli. Msuli ukiloa na maji.
Ah, ngoja tufunge kwanza msuli kwanza.
Tuonyeshe namna ya kufunga msuli.
Haujaloa hapo.
Jumamosi.
Ngoja uloane Jumamosi.
Unaona huu msuli?
Ndio.
Unafutwa hivi. Naam. Unabanwa hivi. Unaletwa. Alafu unaletwa hapa. Ndio. Alafu unaleta hivi.
Ndio.
Hapa hauchomoki.
Hapa baba
Hapo hadi kwa Mkapa hiyo.
Hapo hata kutanguliziwa pasi unafunga Msuli.
Hii ndio inaitwa nini?
Baka day.
Baka day.
Baka day.
Hii baka day, hii baka day. Hii ndio inaitwa baka day. Baka day. Kwa hiyo mtani upo mwingine msuli ndani mle nitakukabidhi. Nitakukabidhi.
Avae, avae.
Nitakukabidhi avae.
Ngoja, mimi siwezi nikavaa msuli kwa sababu msuli ukiloa na maji utakuwa kama ni dela. Kwa hiyo siwezi nikavaa, Siwezi nikavaa msuli.
Hebu tuwe serious kidogo. Huu ubunifu ambao wanautumia Yanga mara Baka Day, sijui Max Day, kuna Aziz Ki Day. Wewe unachukuliaje?
Mimi nachukulia kama ni hamasa kuleta mashabiki wakajae kwenye mechi zao kwa sababu Ni kitu kizuri kwa sababu sasa hivi ukichukulia labda Afrika Mashariki, klabu pekee ambayo ina mashabiki wengi au na mashabiki wazuri, mashabiki wakarimu bora kwa Afrika Mashariki ni klabu ya Simba.
Kitu kizuri lakini.
Kwa hiyo unaweza kutafuta Yanga. Kama sikosei, kuna clip moja hivi ilikuwa anatembea tembea nani msemaji wa Yanga Ally Kamwe alikuwa anasema kwamba tuzo ambayo amepewa Simba ya mashabiki bora ile imekosewa, ni mashabiki bora ni wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi naamini hizi hamasa sijui Bakadei sijui nini nini.
Kwa hiyo inawezekana Yanga labda Yanga angekuwepo kwenye shindano angepewa yeye.
Asingepewa.
Kwa nini?
Asingepewa na mashabiki wengi.
Sasa tumalizie kitu kimoja. Tumalizie kitu kimoja. Tumalizie kitu kimoja.
Labda naomba nimsahihishe Ndio. Jana kulikuwa na kipindi hapo media fulani. Nilisikia pale nani msemaji wetu alisema kitu kimoja sawa.
Alafu usimwite msemaji, meneja wa kitengo cha habari. Mnamdogodesha bwana.
Ali Kamwe. Ali Shabani Tabulele.
Kamwe.
Umbo dogo lakini anatikisa nchi. Kitu akifanya lazima kiende trend, sawa? Ngoja nikusimulie. Amesema kwamba anachokifanya yeye ndio. Sio kwamba ushabiki, sio kwamba ile tu kwa mashabiki kwenda wapi?
Uwanjani.
Uwanjani kupiga makelele. Wow. Kivipi unatengeneza connection kati ya timu na mashabiki muda mrefu?
Okay.
Ndio. Ndio maana wakaja na hii idea ya kuanzisha connect mashabiki na timu.
Kuipeleka timu kwa wananchi wenye timu yao.
Umeelewa? Anakwambia kwa mfano pale Al Ahly wanajazaga uwanja, lakini ukienda pale wiki moja kabla ukuti mashabiki wanazungumza Wana mambo yao.
Peupe tu.
Sawa? Ila sasa hivi ukiingia mjini, mtandaoni, Sudi, ndio kuconnect.
Bakarei.
Na nani?
Na timu.
Ndio.
Kuna vitu vingi nyinyi Simba mabidi mjifunze kutoka kwetu kuhusiana na mambo haya media, ndio. Bidi mjifunze ila ubishi labda kujifunza. Kuna vingi sana bidi mjifunze, ndio. Sasa hivi unamjua Alwatan lakini umjui nani huyu? Afisa kwa habari unamjua?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Vipi vya wasaidizi wake?
Wasaidizi wake siwajui.
Umeona kwa sababu gani? Ila mimi nakutajia wote.
Sio fuatilii.
Mpaka kameraman nakutajia. Ndio hivyo, yani connection
Sasa kwa nini usifuatie timu yako?
Sawa.
Ndio timu yangu lakini
Mashabiki na kuna vitu bidi mjifunze.
Tobias Sebastian umfahamu?
Amjulie wapi?
Simfahamu vizuri.
Amfahamu.
Sawa, bwana, kuna kitu kimoja wananchi wa Yanga. Unajua ukifuatia Yanga msimu uliopita ya Nabi ilikuwa na rotation kubwa sana ya wachezaji. Yaani karibia timu nzima, yaani ilikuwa inaelekea kwenye mechi kama leo hivi au ni kesho, ni ngumu sana kutabiri kikosi cha Nabi. Lakini Yanga imekuwa so predictable. Unajua kabisa pale kuna Pacome, kuna Max, na itafika wakati watu watachoka kwa sababu ni mechi ni nyingi. Hamuoni kama inaweza ikawasili. Nabi kidogo alijitahidi kufanya rotation.
Hiyo sawa tunalikubali, lakini tunazungumzia falsafa ya nani? Falsafa ya mwalimu. Kila mwalimu ana falsafa zake. Hatuwezi kwenda kumshika shati Gamondi kumwambia fanya kama nani? Kama Nabi. Nabi atabaki kuwa Nabi, Gamondi atabaki kuwa kama Gamondi. Kwa hiyo kikubwa hii ni falsafa ya nani? Ya mwalimu. Huenda huko mbele akaona hii falsafa haifai, tufanye nini? Rotation. Japokuwa anajitahidi. Sasa mimi siku anazojitahidi, anazojitahidi kufanya rotation, ndio siku ambazo anakandwa au anafanya vibaya.
Nabi alikuwa anavumilia, haogopi.
Kwa hiyo anarudi. Ndio maana nakwambia labda yeye ana hiyo moyo wa uvumilivu. Mfano mechi na EF. Takriban asilimia 40 au 50 kabisa kikosi kilifanyaje? Tukakandwa hizi. Na matusi yakaja juu wananchi. Wewe kwa nini ulimpanga mtu fulani? Unaona? Labda hivi vitu ambavyo hafanyaje? Hapendi. Kwa mwisho wa siku haya mambo ya techniques sisi nini tutamwachia nani? Gamondi.
Alafu Yaani kwa mfano mimi nafuatilia sana mipira ya Ulaya kule.
Tumwachie nani?
Ya kuna msemo mmoja anasema Mourinho, yani kwamba falsafa ya mpira yani kwamba timu ya ushindi inakuwa moja. Timu ya ushindi moja.
Winning team never change.
Timu ya ushindi ni moja. Kwa hiyo mambo mengine hayo yatafanyiwa tu marekebisho, ila timu ya ushindi inakuwa moja. Ukienda Real Madrid, ukienda Liverpool, ukienda Manchester United, hivyo rotation zinatokea tu hivyo, lakini timu ya ushindi ni moja.
Sawa bwana, nilikuwa mashabiki wa Simba na Yanga kutoka hapa Kigamboni. Miongoni mwa siku ambazo kipindi kililoga sana, basi leo pia ipo. Wanangu mmechangamka. Unajua hata Simba yenyewe imekuwa kinyonge, lakini wamo.
Si tu babu,
Sio kinyonge.
Wazee kelele.
Hata akiwa na mimba ni Simba. Sawa. Bwana,
Kijiweni anatembelea choki, yani mafuta ameisha, wametembelea choki ile, ni choki anatembelea. Wanapuliza nani tank, wanatembea.
Bwana, mimi Jumatatu nitakuja baada ya matokeo.
Ah, weka
Nimeambiwa hapa chuma ngapi?
Tano.
Tano. Hapa nimeambiwa chuma mbili. Baadhi wameniambia chuma mbili. Nakumbuka
Yanga na kando.
Yanga anasema na kandwa, alafu Simba anashinda.
Ni kushinda Simba.
Simba goli mbili, amesema pia Yanga anafunga. Sio?
Ndio.
Sawa sawa.
Bwana, ili kuyapata yote haya kisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania, lakini pia mtufollow pale on Instagram kupitia senior_media_Tanzania, lakini pale Facebook kupitia Senior Media Tanzania, kote huko kisha umetufollow ili uweze kupata taarifa zote. Tukiwa tunamalizia, kisha wenyewe utakuwepo.
Nitakuwepo. Kwa nini siwepo? Lazima niwepo.
Hebu mwambie mwananchi ambaye anatamani kesho asiende, kesho kutwa, ila umfanye wewe aende.
Bwana, kwanza ni siku special sana.
Na wewe ndio unafunga kipindi hivyo.
Tunafunga, ni siku special sana. Ni siku special sana. Siku ya Jumamosi, wananchi wote tufike uwanjani kwa wingi. Twende tukashuhudie Baka Day. Kutakuwa na kila kitu pale na za ndani kabisa. Nimeambiwa tutakuwa tunapewa juisi moja moja kwa kila shabiki wa Yanga atakwenda pale uwanjani. Juisi za Azam, za ndugu zetu. Sasa za Mo ni za Azam. Sasa tunatumia juisi za Mo.
Eh bwana, mwananchi usikose. Swala la wananchi haijawahi kuwa kadogo. Tofauti na mechi itakayopigwa saa 1 kamili, kutakuwa na burudani za kutosha. DJ RB pale saa 4 atakuwepo pale. Wasanii wa kutosha. Tabulele katoka Kongo, Remix na Harmonize pale jeshi. Kwa hiyo pale uwanja wa Taifa pale burudani zitaendelea kuanzia asubuhi